Kulingana nao, hali hiyo imewasababishia hasara kubwa, haswa wafanyabiashara wanaotegemea nguvu za umeme mjini humo. Wakazi hao wanasema hali hiyo imedumu kwa muda wa miezi 4 sasa na hadi kufikia sasa hakuna hatua zozote ambazo zimechukuliwa.
Hii Lodwar imekuwa Lodwar ya aibu. Tunapata sahii wageni aina mbalimbali wanatoka mbalimbali, na tunapata saizi jioni stima hakuna. Eh? Sisi tunategemea stima, tunachaji simu, welding tunafanya nazo kwa maprinta wapi kila, alafu pia kuna wanabiashara wanatumia stima sana usiku. Tungependa hii kampuni ya Kenya Power ituambie shida iko wapi.
Rais, tunakuambia bwana rais wetu wa Kenya, wa taifa letu la Kenya, tunakuambia utuangalie rais wetu, kwa sababu tunakuchagua wewe na sasa umeanza kututupa. Stima sasa hii ionekani, hata kama generator utuletee generator nyingine ile smart. Hii generator inasumbua sana Lodwar.
Ushuru tunalipa, kila kitu tunalipa, hakuna kitu yenye tunakosa kulipa. Sasa sijui hao watu wanatupeleka namna gani, watu ya Kenya Power hao.
Wewe ulikuwa umeplan ukijua saa 10 stima itakuwa imerudi. Saa 10 inakuja inapita, inafika saa 3 bado stima imepotea. In between 8 to that 4 p.m. you have machines. Stima inakuja ikienda. What about the power surges? Eh?
Na ili